Na Mungu amesema ya kwamba yeye anakaa ndani yetu na anadhihirisha kwetu. Ni hatari sana mtu anayetembea na Mungu na Mungu anadhihirisha kwake. Ni wakati ambao kila mmoja anatamani ili Mungu akae ndani yake na kujidhihirisha, kama anavyosema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 20, anasema kwamba tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango wake, nitaingia na kukaa kwake, nitatembea naye. Ni hatari sana mtu anayetembea na Mungu. Na Mungu haangalii kwamba wewe ni kijana. Katika ujana ulio nao unaweza ukatembea na Mungu na ukamdhihirisha Mungu kwa viwango vikubwa. Tuache usanii. Kama vijana tuache usanii. Kama vijana tuache usanii. Tumwakilishe Kristo kwa viwango vikubwa. Ni kwa sababu hatujijui sisi ni akina nani, tunajirahisisha sana.